Yanaendelezwa. Hebu angalia lile bwawa la Mwalimu Nyerere, angalia SGR, yale yalikuwa ni mawazo yake. Of course yalikuwa ni mawazo yake kuanza kuimplement, though ni mawazo ya chama yalikuwepo, lakini yeye alichukua uthubutu wa kusema tufanye. Kwa hivyo kuna mambo ambayo yeye alichukua uthubutu wa kusema tufanye. Sasa ukizungumzia vitu kama hivyo, mpaka hata nyumbani kwetu kabisa pale ukienda Kigongo sasa hivi, Kigongo Busisi, kuna daraja ambalo sasa hivi wanaweka lami lami tumalizia, nadhani mama atakwenda kulifungua hivi karibuni. Hizo ni alama nzito, hiyo ni alama nzito, ni more than 3 kilometers za daraja. Hata nyie daraja, mie mmepitia daraja lipi? La huku nyuma huku, sio hili hapa.
Lakini baadhi ya madaraja tunayajua hapa
Hayo sasa, kama hiyo daraja linaitwaje hili?
Tanzania.
Tanzanite. Hizo ni alama ambazo aliziweka.
Sawa sawa. Kwa ndio mambo ya kukumbukwa.
Ni mambo ya kukumbukwa.
Sawa. Unadhani kwenye upande wa demokrasia na utawala bora,
Sasa hilo ni swala ambalo mimi huwa najaribu sana kulisema na watu huwa hamtaki, labda watu huwa hawataki kunielewa. Mimi ni muumini sana wa mzee Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew ndiye aliyeifikisha Singapore pale. Lee Kuan Yew alisema hakuna cha demokrasia, hakuna cha nini, tuna move. Baada ya kuifikisha nchi kwamba sasa iko sawasawa na wana uchumi mzuri, akasema sasa tufanye haya mambo ya demokrasia. Sasa sina uhakika kama na huyu naye alikuwa na mawazo hayo kama ya Lee Kuan Yew, lakini demokrasia ilikuwepo, kwani sikuwa tunapiga kura bana? Hata kama kura mlikuwa mnasema sijui zimechakachuliwa zimefanya nini, hayo ni mambo ya kawaida tu, liwe leo liwe hata Marekani wenyewe wanachakachuana huko huko, ni mambo ya kawaida tu hayo.
pengine na wewe ulipata kumshauri hayati Magufuli afate mfumo wa Lee Kuan Yew
Sasa hayo ni mambo ambayo yawezekana through talking.
kwamba aachane na masuala ya demokrasia, anyoshe nchi.
Hapana, mimi sijawahi kusema hili direct kwake, ni mawazo yake, ila nilikuwa nafurahia wakati mwingine.
Ndio. Sawa sawa. Kwamba tunanyosha nchi kwanza.
Sasa kwani mimi labda nikuulize, kwani kulikuwa hamna demokrasia?
Mikutano ya vyama vya siasa, maandamano na mambo kama hayo ni kama yalizuiwa kabisa.
Lakini hivi vitu huwa vinazuiwa kwa sababu maalum, kwa ajili ya muda maalum. Hata sasa hivi mkifanya vurugu vurugu, na uhakika Mheshimiwa Rais atayazuia. Si juzi mlikuwa mnalalamika sijui maandamano ya Chadema yamezuiliwa. Ni Magufuli yule aliyezuia? Hakuwa Magufuli. Unajua utawala bora ni utawala bora tu, kuhakikisha. Na hili jambo ambalo kila mtu analizungumzia, tunu hii tuliyojaliwa na Mwenyezi Mungu ya amani na utulivu, ni lazima ilindwe kwa gharama yoyote. Hata ikiwezekana ukose huo uhuru wa kufanya hivyo, lazima ilindwe.
Sawa sawa. Haya, ni Charles Kitwanga tupo naye hapa kwenye mazungumzo maalum kutoka nyumbani kwake Masaki, Dar es Salaam. Nile upo kimya kidogo, nitamani kama una la mno hapo kwenye masuala ya ndio.
Kwenye masuala ya miaka 4 ya JPM nafikiri amegusia kila eneo ambalo tulitamani pia sisi kusikia, lakini pia kwa yule ambaye anatusikiliza pia pengine alitamani kusikia. Tumegusa karibu maeneo yote yale ya muhimu, Lambert.
Sawa.
Yeah.
Basi tuende kidogo kwenye siasa na huu ukizingatia ni mwaka wa uchaguzi.
Yeah. Ndio.
Au vipi eh? Hivi kwanza kabla sijaenda huko, kuna wakati una miss kuwepo bungeni, una miss saluti zile, una miss kukutana vikao ya siasa na nini?
Unajua, huwezi kusema una miss kwa sababu wakati mwingine unaamua, inategemea na unachokifanya kinakuoccupy kiasi gani. Sasa kwa sababu ya shughuli ninazozifanya zinanioccupy sana, hivi vingine wala sijui hata vinaendeleaje. Kwa hivyo niko busy na hicho ndicho binadamu tumeumbwa nacho. Do things one at a time. Kwa hivyo siasa kama sifanyi ni kwa sababu nina kitu kingine kimenioccupy.
Ni kwamba umeacha kabisa siasa na hatutaraji kukuona ukirudi tena Misungwi pengine uchaguzi wa mwaka huu?
Ni mambo ya muda. Haya ni mambo ya muda.
Muda ukifika unaweza ukarudi.
Inawezekana. Muda ukifika naweza nikarudi kugombea.
Muda ukikataa?
Lakini sasa hivi nina shughuli zangu na shughuli zangu kama zitanifanya nisiende, hicho ni kitu kingine.
Nini huwa kinatokea kwa kiongozi ambaye anakuwa kwenye nafasi ya juu kama wewe, kutoka kuwa waziri mpaka kuwa mwananchi wa kawaida, au kutoka kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya mpaka mwananchi wa kawaida, na wanapata stress? Kwa nini baadhi ya viongozi wakiondoka kwenye nafasi wanakuwa na stress?
Labda nizungumzie hili jambo kisaikolojia kidogo. Inabidi mtu uvae uongozi au ukivae cheo, usiruhusu cheo kikuvae wewe au uongozi ukuvae wewe. Kwa maana kwamba kama cheo kitakutawala, ukitoka pale utapata taabu sana. Lakini kama cheo umekitawala, ukitoka pale hautaona tofauti kwamba sasa naacha hiki nafanya kitu kingine.
Kukivaa cheo na cheo kukuvaa una maana gani? Yaani na mimi nawezaje nikajua hapa nimekivaa cheo au hapa cheo kimenivaa?
Ni jinsi watu watakapokuona. Ni kwamba sasa, yani wewe kile unachozungumza au kile unachofanya kinaendeshwa na kile cheo.
Kuvimba.
Sasa mimi hilo sikupenda nilitamke sana. Sasa unavimba, unakuwa wewe ndio wewe, unakuwa hivi yani, au inategemea na the way unapopasiwa. Lakini ukiwa mnomo, binadamu wa kawaida tu kwamba cheo hiki ninawajibika kufanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, ngoja nifanye. Siku ingine muda wangu utaisha, atakuja mtu mwingine nitamwelekeza namna ya kufanya, utapata matatizo.
Kwenye mkutano mkuu wa 39 wa ALAT uliopita siku kama mbili zilizopita, Mheshimiwa Rais ameeleza kwamba wakurugenzi, wakuu wa mikoa na ma-DC pengine wanaotamani kuchukua nafasi za kwenda kugombea nafasi za ubunge ama udiwani vyovyote, watoe taarifa mapema ili kuwaandaa watu watakaochukua nafasi zao. Kitendo cha mkuu wa mkoa, kwa wilaya, mkurugenzi kadhalika, kuacha nafasi hiyo ya uteule na kwenda kugombea nafasi za kisiasa ni kitendo cha kawaida kwenye siasa, ama wewe unakitafsiri vipi?
Mimi naona ni jambo la kawaida kulingana na mtu anapopasive. Perception kwa Kiswahili ni nini?
Mtazamo.
Mtazamo.
Mtazamo. Kwa mfano wewe kama unawaza kwenda kuwa mbunge, mengine yote yanapotea. Kwa hivyo wewe mawazo yako ni kuwa mbunge. Wewe kama unataka kwenda kuwa diwani, mengine yote yanapotea, unawaza udiwani.
Kwa hivyo perception ya mtu huwezi ukaifahamu.
Kuna wanaodhani pengine kuacha nafasi ya uteule wa rais, kwa maana ya rais amekuamini, amekuteua kuwa mkuu wa mkoa na kadhalika, kwenda kutafuta nafasi ya kisiasa ni kama kutoheshimu nafasi na dhamana uliyopewa na kiongozi namba moja.
Sasa hayo ni mawazo, lakini kwa mtazamo wa Mheshimiwa Rais, kama ametangaza na amesema mwenyewe kwamba kama kuna watu wangependa kufanya hivi basi waseme mapema, maana yake ameruhusu.
Wewe ungekuwa mkuu wa mkoa na nafasi hiyo inatokea, ungeenda kugombea ama ungeendelea kumalizia dhamana uliyopewa?
Mimi huwa nafanya kitu kimoja wakati mmoja.
Kwa hiyo hapo unamaanisha nini?
Itategemea kama perception yangu itakuwa ni kwenda kugombea, nitakwenda kugombea, lakini kama nina nafasi ambayo nimepewa, si ninaifanya. Alafu ukipewa nafasi si unakubali au kukataa. Una nafasi ile ya kusema jamani, mimi hapa naona hapa itanisumbua, nina mpango huu.
Sawa sawa.
Sasa hilo linakuja tena kwenye namna ambavyo sisi wa Tanzania tumekuwa hatuna malengo ya muda mrefu. Wakati mwingine kila wakati unawaza leo na kesho. Sasa ndiyo hicho unakuta jambo linakuwa ni ghafla sana kwako.
Sawa sawa.
Lakini kama una mpangilio wako
Ndio.
haliwezi kukusumbua.
Kwa hizo.